Hawa ajenda yetu sasa, vile Ng'eno aliwacha Dikirr na vile hata nyinyi mumeongea, nilimwelezea Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume kamili na sitanunuliwa. Wacha niwahakikishie, sitanunuliwa wala sitachukua pesa ya chama cha UDA na kiongozi yeyote wa UDA. Bwana Rigathi Gachagua na viongozi ambao wako hapa, nimekuja na wazazi wangu ambao walinizaa ili mjue tumeamua hii maneno kamili. Hao wazee wawili ambao unaona wamekaa hapa, hebu msimame, otono seno. Hebu kujeni msalimie.
Wewe leo kama wewe mimi nakusimamia mimi kwa 31 kila pesa. Unasema wewe. Wewe ni kwa kamiti yangu.
Asante.
Sawa sawa. Hii fimbo yenye niko nayo saa hii, hii ndio mnaona ni hawa wazee walinipea na jamii ya Wakipsigis ili ni watetee nyinyi. Sasa hawa wazee, yes, hawa wazee ambao nimewaonyesha hapa, kama hawa wakikuelezea shida yenye na changamoto wamepitia pale EMURUA DIKIRR ni mingi sana, ambao hata itamaliza siku hii akikuelezea hiyo shida yote wametuelezea, na nitasimama niwatetee watoto wa jamii ya Kipsigis, wa EMURUA DIKIRR, wa Ang'ata Barikoi, wa Mau, pali popote jamii ya Kipsigis wako, ni lazima tutetee. Mheshimiwa Ng'eno hakuwa na mpaka, alitetea watu wetu wa Ang'ata Barikoi. Kuna maneno ya shamba ya Ang'ata Barikoi ya kina Kamilan ambao watu wetu wameuawa, mashamba imeenda, na saa hii tunauliza serikali, tunataka haki ya watu wetu wapewe shamba yao. Damu ya jamii ya Wakipsigis imemwagwa huko Ang'ata Barikoi, imemwagwa huko Ang'ata Barikoi. Mheshimiwa William Ruto, wacha tukuambie, tuko na hasira mingi sana na tunataka haki ya damu ya watoto wetu wapewe fidia, wapewe fidia.